Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: unzur kaifa darabu laka al-amthal fadallu fala yastati'una sabila. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni nafasi hii ambayo ilitangazwa kwamba leo mara tu baada salati al-maghrib kutakuwa na muhadhara, na muhadhara huu ni mwendelezo wa mihadhara ambayo tulianza barabara 19, tukaenda Mayatima Makorora. Leo tuko hapa barabara 6 kwa mwendelezo wa mada hiyo. Lakini mada niliyoitoa yatima ilikuwa ni nasaha kwa kijana wetu Muhammad Eid. Nasaha leo ni mafundisho kwake yeye na nasaha, yani twampa mafundisho, kanuni, alafu tumpe nasaha. Mafundisho yake leo tunaanza na safari ya Pangani. Tulienda Pangani kwenye midahalo. Kulikuwa na kijana mmoja aitwa Hassan, kwao ni Kigombe. Nilifanya naye mdahalo Kigombe, ikawa tukafanya naye mdahalo Pangani. Yule huyu Muhammad Eid alijitia tu kwenye msafara, hakuruhusiwa nitamta wala hakutumwa. Tukenda, haya shekhe, tuanze mdahalo, utakwendaje? Dakika 25. Mhudhurishaji mada anahudhurisha mada kwa dakika 25, na yule naye ane crush atazungumza dakika 25 naye. Hivyo makamisaa wapo, mwenyekiti yupo. Haya shekhe, shekhe akasema, Sheikh Muhammad Eid, nyinyi mnaopinga, nyinyi wachache mnaopinga, toeni hoja zenu, alafu sisi tulio wengi tutajibu hoja. Mimi nina kawaida, ukiniambia anza sichelewi, naanza. Na bahati nzuri nikikuanzia huna pa kupita. Nikaanza namwambia Allah subhanahu wa ta'ala amesema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimekamilisha dini yenu, katika Hijjatul Wadaa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza juu yenu neema yangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu kwenu ndio dini. Kwa hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hivi leo nimekamilisha dini, ilikuwa hakuna maulidi, dini imekamilika. Ilikuwa hakuna khitma, hakuna talakini, hakuna halili, dini ilikamilika. Allah aliposema nimetimiza juu yenu neema yangu, alikuwa hakuna hivi vyote. Aliposema Allah na nimeridhia Uislamu kwenu ndio dini, ni kwamba ndio umekamilika. Uislamu umekamilika, hakuna maulidi, hakuna kadhalika. Hoja nyingine, Mtume Muhammad salama anasema ma taraktu shay'an, anawaambia Waislamu sikuacha chochote, yuqarribukum ila janna, kinachowapeleka peponi, wa yubaidukum anin nar, na kinachowaokoa na moto, illa alimtukum bihi, ila nimewafundisha. Kwamba aliposema Mtume sikuacha chochote kinachowapeleka peponi, alikuwa maulidi hakuna. Sikuacha chochote kinachookoa na moto, maulidi hakuna. Na bahati nzuri kijana onyesha labda umsomi kidogo, namwambia ismu ikija nakra tufidu al-umum. Sasa Mtume anasema ma taraktu shay'an, shay'an imekuja nakra kwa tufidu al-umum, yani sikuacha chochote kile. Pia Mtume anasema, alisema siku hiyo, taraktukum fil mahajjati albayda, na waacha katika uwanja mweupe, lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hatoki kwenye uwanja huo mtu ila anaangamia. Namwambia, narudia, Mtume aliposema nimewaacha kwenye uwanja mweupe, ilikuwa hakuna maulidi. Alafu akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia Waislamu pale, lakini aliwauliza swali, hal balaghtu, nimefikisha? Masahaba akamwambia naam, kad balaghta, umefikisha. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mtume akanyanyua mikono akamwambia, Allahumma, e Mola wangu wa haki, ishhad anni kad balaghtu, e Mola wangu wa haki, shuhudia mimi nimefikisha. Kwa Mtume alipouliza hivi maswahaba, nimefikisha, wakasema umefikisha, ilikuwa hakuna maulidi. Hizo ndio hoja zetu. Dakika 25 ikawa zimekwisha, kwa sababu maelezo kidogo nafukuliza hapa. Shekha akasimama huyo kijana Muhammad akasema, je, kama kuna kilichokuja baada hapa kinaitwaje? Akamwambia hakuna. Zile dakika 25 zilimshinda, hakuweza kutoa hoja ya kupangua hizi. Anauliza swali, je, kama kuna kilichokuja baada ya hapa kinaitwaje? Hakuna kilichokuja baada ya hapa. Na kama kuna kilichokuja mtume hayupo, ni bid'a. Mimi nitatoa hoja leo mpaka maulidi yafae, toa. Mimi nitatoa mpaka maulidi yafae, toa. Ile toa toki atwasema sisi Answari mpaka ule uwanja wote nitatoa mimi, batoa. Hakutoa, hana. Mwisho akasema ni kweli maulidi ni bid'a, Ni kweli hakuna kilichokuja baada ya hapo, lakini hatuwezi tukaacha mashehe zetu. Tukapiga takbir. Takbiri ikawa kubwa, ikawa ndio mwisho wa mdahalo. Sisi tukabakia kule Pangani, tukalala kule, wao wakaja huku. Kufika huku walipokuja wakaja na furaha, wameshinda. Wameshinda. Sisi tukalala kule, tukaja asubuhi ya pili. Ule mkanda si tulikuwa ndio tunao, tukenda tukauonyesha pale Anisa pale barabara ngapi pale 17, kuonyesha pale, kwa sababu kulikuwa na vuma lilienea, Manswari wameshindwa. Walikuja watu wengi sana, walikuja mashekhe wote, asiyekuwa Shekhe Muhammad bin Ayub hakuja, Shekhe Selemani Mbwana hakuja, lakini mashekhe wote walikuja. Mimi nilikuwa nazunguruka pale kwenye ile hadha, ile mtazamo ile na nini, kuangalia huku kando waliohudhuria ili nijue na nani. Nilikuwa na mwenzangu kakaangu aitwa Kinanda Zakaria marehemu, nilikuwa naye. Bahati nzuri ndugu zangu Waislamu, Shekhe marehemu Abdallah bin Ayub almarhum alikuja naye kuja kuangalia ushindi. Alivyosimama yule shekhe, alisimama kando kando ya mfereji. Shekhe Muhammad Idi ile kanda ilikwenda mpaka kufika pale kwamba ndio maulidi ni bid'a. Yule shekhe akateleza, Shekhe Abdallah Ayubu akateleza, akaingia kwenye mfereji. Kitu gani kilimtelezesha? Yule kawaumbua yule mwanafunzi ambaye kwanza hawakumtuma. Bahati nzuri angeshinda wangembeba, lakini alishindwa. Watu wakaondoka. Baada ya kufika pale watu wakaondoka wote, lakini wakaondoka ameshindwa. Na ndugu zangu Waislamu, nikisema sisemi kwa uoga. Kwa sababu gani? Kwamba siku hizi ukisema warekodiwa sauti na sura zapelekwa. Kwa nikisema sisemi kwamba labda nabahatisha au anasema kwa vile vile ilivyo. Sheikh Muhammad Eid akenda akafukuzwa Tamta. Nani kakuambia ukafanye mdahalo na Muhammad Isihaka? Sisi vile tukiwaambia njoni njoni twadanganya tu, hatuwaiti kweli. Wewe nani kakupeleka? Ondoka. Ndio chanzo cha Muhammad Eid kuondoka Tamta akina zake Dar es Salaam. Ndio chanzo. Bahati nzuri nasema somo langu leo naanzia hapo, nimpe somo alafu mtanikumbusha nimpe nasaha. Mwenzako akitoa hoja, we wapinga zile hoja kielimu. Mfano ndugu zangu Waislamu, siku moja nilitoa muhadhara Dar es Salaam, kuna msikiti Vingunguti, kuna shekhe mmoja akiitwa Hamis wa Kipemba, bwana huyo. Tulitoa mada msikitini kwake. Bahati nzuri nikatoa aya hii, hurrimat alaikumul maitatu wadamu, nikateleza nikasema walahmil khinzir, nikatia kisra mim, niteleza binadamu. Wanafunzi wake huyu shekhe walikuwepo. Basi jamani, maswali, swali la kwanza likaja hilo, shekhe, wewe umesema hurrimat alaikumul maitatu wadamu wa lahamil khinzir, mbona umesema wa lahamil khinzir? Kwa nini?
Nasema kwamba ukiipinga toa hoja madhubuti, usitukane. Lakini nikaona kwamba hapana, huyu nimsomeshe sasa ukijana, pamoja kwamba niliteleza, lakini nikaona nimsomeshe. Namwambia hii hurrimat alaikum, hapa kuna kadiriwa masdari, hurrimat alaikum akla. Sasa masdari ikija inajulisha ismu. Unaweza ukasema hurrimat alaikum yani almaitati wadami wa lahmi alkhinziri, ukikadiria masdar hurrimat alaikum akla almaitati wadami wa lahmi alkhinziri. Panapoingia masdari ismu inajurika. Pia masdari inafanya kazi ya fiili yake na nasibisha ismu. Unaweza ukasema hurrimat alaikum almaitata wadama wa lahma alkhinzir. Pia atfu zikija mbili, ya tatu yajurisha hurrimat alaikum almaitatu wadamu wa lahmi. Yani atfu zikija mbili mfululizo, una hiari kule kujurisha ya mwisho au kupeleka kama ilivyo. Hivyo ndivyo nimsomesha yule kijana. Na ndiyo ukipinga utoe hoja zinazoeleweka, usitukane. Hoja zinazoeleweka ni hivi ni hivi ni hivi. Sasa kwa nini Sheikh Muhammad bin Abi Bakar alikiri? Kwa nini alikiri? Abu Hanifa rahimahullah anasema idha jaa alhadithu an rasulillah, ikija hadithi kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fa ala ras wal ain, tuichukue kwa kichwa chetu na macho yetu. Wa idha jaa ani sahaba, ikija kauli kutoka kwa masahaba, fa ala rasi wal ain, kauli ya masahaba tuibebe kwa kichwa na macho. Wa idha jaa ani tabiina, ikija hadithi au ikija kauli kwa tabi'in, fanahnu rijal wa hum rijal, wao ni watu na sisi ni watu, na hiari kukubali na kuikataa. Kwa namna ya kuikataa ni ipi? Ni hii, kuikubali na kukubali hivi, hivi ndivyo ilivyo. Yani na maana kwamba hadithi ya Mtume ikija huwezi ukakataa. Sahaba akisema huwezi ukakataa. Asiyekuwa sahaba akisema hapana, tunaangalia ukweli wa lile jambo. Akasema tena Abu Hanifa, idha qultu qawlan wa kitabu Allah yukhalifu, nikisema lolote mimi Abu Hanifa, nikisema lolote na kitabu cha Mwenyezi Mungu kinyume na hicho, fatruku qawli likitabillah, kauli yangu iacheni kwa ajili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qila, akaambiwa Abu Hanifa, idha kana qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yukhalifu, je, itakapokuwa kauli yako au kauli ya mtu mwingine yoyote ya khalifu kauli ya Mtume? Qala, akasema utruku qawli li khabari rasul, kauli yangu iacheni kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa idha kana qawlu sahaba yukhalifu, je, itakapokuwa kauli yako na kauli ya mtu mwingine ya khalifu kauli ya sahaba? Qala, akasema utruku kauli li kauli sahaba, kauli yangu iacheni kwa ajili ya kauli ya sahaba. Kwa nini? Yani na maana kwamba ibada yoyote sahihi basi iwe na kauli ya Mtume au na kauli ya masahaba. Mtume alivyosema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin. Tuliposema Sheikh Muhammad anasema anamfanya nani huyu Habshi ni mwongo, Anamfanya Barazanji ni muongo. Ndio, hiyo ni sahihi. Habshi ni muongo. Kwani Habshi akiwa muongo kuna nini? Barazanji ni muongo. Kwani akiwa muongo kuna nini? Hebu ngoja nionyeshe uongo wake. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala innama ana basharun mithlukum, wa mimi si vinginevyo ni mtu kama nyinyi. Innama wanasema ni adatu hasri, ni kwamba kinachokuja baada innama ni hakika ndivyo kilivyo. Innama si vinginevyo ndio hivyo hivyo. Ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi. Ansa kama tansauna, nasahau kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu, nikisahau, fadhakiruni, nikumbusheni. Islam tupo sijui. Kijana anasema kwa nini nimesema Habshi ni mwongo? Kwa nini nasema Barazanji ni mwongo? Sahihi. Mtume anasema innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi. Ansa kama tansauna, nasahau kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu, nikisahau, fadhakiruni, nikumbusheni. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, kul innama ana basharun mithlukum. Mwenyezi Mungu asema, waambie si vinginevyo mimi ni mtu kama nyinyi. Habshi anasema kwenye kitabu chake cha Sumtudurar, hata baraza fil alam basharan la kal bashar, mpaka akadhihiri katika ulimwengu Muhammad ni mtu lakini si kama mtu. Je, muongo ni nani? Habshi si muongo? Yaani Muhammad amekuja duniani ni mtu. Mtume Muhammad yeye mwenyewe anasema mimi ni mtu kama nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema ni mtu kama nyinyi. Habshi anasema basharu la kal bashar, ni mtu lakini si kama mtu. Ni nani? Angetuwekea wazi basi kwamba si kama mtu, lakini alikuwaje? Kutafsiri pana, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, walaqad karramna bani adam, hakika tumemkirimu mwanadamu, yani tumemtukuza mwanadamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, mwanadamu tukamchukua bara na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibat, tukamruzuku mwanadamu vyakula vizuri. Wafadhalnahum, tukawafadhilisha wanadamu mimma khalaqna tafdhila, zaidi ya vile tulivyoumba kwa ubora. Yani wanadamu, viumbe vyote bora ni mwanadamu. Sasa Mtume Muhammad ukimtoa kwenye ubinadamu bado ni bora. Mwenyezi Mungu asema waambie mimi ni mtu kama nyinyi. Yeye mwenyewe akasema mimi ni mtu kama nyinyi. Habshi anasema hata baraza fil alam alami shahada basharan la kal bashar, mpaka akadhihiri kwenye ulimwengu huu wa shahada, akaja akawa ni mtu lakini si kama mtu. Akiwa si kama mtu anakuwa nani? Akiwa malaika si bora kushinda mwanadamu. Akiwa jini si bora kuliko mwanadamu. Akiwa si nini si bora kuliko mwanadamu. Alafu je, yeye mwenyewe kasema ni mtu kama nyinyi. Mwenyezi Mungu asema waambie mimi ni mtu kama nyinyi. Akija mtu akisema a si mtu, nani aliyesema uongo hapa? Basi ni muongo bado. Habshi. Ndio nasema ndio Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan akakiri kwamba alikuwa hakuna njia, lazima akiri. Qultu, anasema Sheikh Muhammad Bakar, nasema naam, ndio. Inna ijtimaa an-nas, kukusanyika watu, ala samai qissati al-maulidi an-nabawi, juu ya kusikiliza kisa cha maulidi ya Mtume, amrun mustahdathun, ni jambo limezushwa, lam yakun fi asri nubuwa, halikukuwekwa kwa Mtume, bal pia ma dhahara illa fi karni sabi alhijri, jambo hili halikujitokeza ile karne ya saba. Kwa nini kakiri hili shekhe huyu? Ni kwamba yaliyosemwa ni kweli, waliosema kina Abu Hanifa kina nani ni kweli. Ndugu zangu Waislamu, narudia Sababu namsomesha kijana, narudia kwamba hoja inavunjwa ni hoja, hoja ivunjwi ni matusi. Katika kitabu cha Barazanji kuna ubeti unasema, ameandika yule Barazanji kaandika ghiwaya, ghiwaya neno lipo hilo. Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum akasema hakuna ghiwaya, ni ghawaya, kwa maana kwamba shekhe ana uwezo mkubwa wa kielimu, kapata maandishi ya uongo kwenye kitabu cha Barazanji, makosa ghiwaya. Akasema hapana, hakuna neno ghiwaya, ni ghawaya, ighaini itwe dhuma itwe fataa, ghawaya. Sasa kama shekhe kagundua makosa kwenye Barazanji, ashindwe kugundua makosa kwenye kitabu cha mwanafunzi wake? Hapana, lazima atagundua kosa. Sasa kama alioandika haya Sheikh Muhammad ni uongo, ni makosa, shekhe kwa nini apitishe kitabu? Apitisha kwa sababu gani? Ni kwamba aliyosema ni kweli. Bwana mmoja anaitwa Rabi' anasema sami'tu Shafi'iyya rahimahullahu yaqul, nimemsikia Imam Shafi'i Mungu amrehemu anasema, idha wajadtum fi kitabi, mtakapokuta kwenye kitabu changu khilafa sunnati rasulillah, kinyume na suna ya Mwenyezi Mungu, ya mtume Mwenyezi Mungu, fakhudhu sunnata rasulillah, chukueni suna ya mtume Mwenyezi Mungu sala, wada'u ma qultu, yaacheni niliyosema mimi. Shafi'i. Hebu tumpe nafasi Shafi'i na Barazanji tuwapime, tumpime Shafi'i na Habshi daraja yao. Lakini Shafi'i anasema mkikuta kwenye kitabu changu kinyume na kauli ya mtume, yangu yaacheni. Waqala, akasema tena Imam Shafi'i, idha jaa alhadithu bima yukhalifu qawli, ikija hadithi ya mtume ambayo inakhalifu kauli yangu, fadribu qawli alhaita, hii kauli yangu ipigeni na kiwambaza, haifai tena. Waqala Shafi'i rahimahullah, ajma'a alulama, wanawazuoni wote wamekubaliana hili, ala anna man istabanat lahu sunna rasulillah, juu ya kwamba yule ambaye imembainikia suna ya mtume, lam yakun lahu an yad'aha, haiwezekani kuacha kauli ya mtume, liqauli ahadin, kwa kauli ya mtu yoyote mwingine haiwezekani. Kisha akasoma aya hii Imam Shafi'i, qala Allah ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, na waogope watu kuikhalifu amri ya mtume, antusibahum fitna, isije kupata fitna au adhabu na alim au adhabu kali. Sasa Sheikh Muhammad bin Abubakari zilipombainikia hizi dalili hizi, ndo akasema kwamba innal maulida nabawiyi, hakika maulidi ya mtume, lahu dalilu minad-din, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawaz, dalili ambazo zinashuhudiliza maulidi yanajuzu. Wala naqulu innahu dinu, lakini hatusemi kwamba ni dini, au minad-din, au ni katika dini, au huwa ibadatu mashrua, au ni ibada iliyoshariwa, hatusemi hivyo. Waislamu tuko pamoja. Yani anasema shekhe, kwa nini katamka hivi? Ni kwamba imembainikia haki kwamba hawezi kupinga kauli ya mtume. Kauli ya mtume semaje? Iyakum wa muhdathat al-umur, ogopeni mambo ya kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Alipoiona hiyo hadithi ipo, hawezi kufuata kauli ya mtu mwingine, ndo akaandika kitabu, akayaandika haya, akakiri kwamba innal maulida nabawi, Hakika maulidi ya Mtume lahu dalilu min ad-din, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawaz, dalili ambazo zinashuhudiliza maulidi yanajuzu. Wala naqulu innahu dinu, lakini hatusemi ni dini hayo maulidi, au min ad-din, au ni katika dini, au huwa ibadatu mashrua, au ni ibada iliyoshariwa. Swali, kama si dini, kama si katika dini, kama si ibada iliyoshariwa, tupata nini? Na kwa nini shekhe akiri hilo? Ni baada ya kumbainikia kwamba hii ndiyo sahihi. Narudia tena maelezo kwamba kuna kitabu kinaitwa Muqaddimatul Hadramia. Hiki kitabu kinasomwa madarasa zote za Tanga na madarasa waliokuwa nao. Akaona hapa sivyo malmusu, ni alamis wal mamsusu, alamis wal mamsusu, hii la malmusu hakuna. Pia kitabu hicho kimeeleza kwamba muadhini wa swala ya subuhi akifika as-salatu khairu minan naum, kile kitabu kimeandika kwamba useme sadiq sadaqtan wa bararta. Sheikh asema Muhammad bin Ayub kwa uwezo wake wa kielimu asema hapana, ni sadaqtan wa barirta. Swali, kama shekhe katoa makosa kitabu cha mtu wa Yemen, ashinde kutoa makosa kitabu cha mwanafunzi wake? Ni kwamba ndivyo alivyo na ndivyo ilivyo. Na tumwambia kijana huyu maskini asikurupuke, asikurupuke. Qala Abu Talib an Ahmada wa qila lahu inna qauman yad'una alhaditha wa yadhhabuna ila ra'yi Sufyan wa ghairi. Imamu Ahmad aliambiwa watu wameacha hadithi za Mtume wanakwenda kwenye maoni na rai za Sufyan. Qal, akasema Imamu Ahmad, ajabu liqaumin sama'u alahaditha wa arafu isnada wa sihhatahu yad'unahu wa yadhhabuna ila ra'yi Sufyan wa ghairi. Asema ajabu ni watu ambao wameisikia hadithi ya Mtume sahihi, wakajua isnadi yake, wakajua usahihi wake, kisha wakaiacha wakafuata rai ya Sufyan na watu wengine. Ni ajabu kwamba ukishajua hadithi sahihi ni hii, hii ni hii, hapana. Sasa kijana anasema kwamba Uislamu hauharamishi kitu kwa jina. Uislamu hauhalalishi kitu kwa jina, kwa maana kwamba kama umetia maji kwenye glasi ukamwambia mtu shika pombe hii, akiangalia ni maji, je, maji yale asema hatakuwa najisi, hatakuwa pombe? Au mfano umetia pombe kwenye maji, kwenye glasi, ukamwambia mtu shika maji haya, akaangalia yale pombe haitabatilika kuwa halali kwa sababu umeita maji. Aljunun funun. Kwanza ukitia maji kwenye kikombe alafu kumwambia mtu shika pombe hii, si umesema uongo? Je, uongo umekubaliwa? Alkadhbu haramu walau kana bilmas. Mtume anasema uongo ni haramu hata kama ni dhihaka ni haramu. Sasa umetia maji kwenye glasi, wamdanganya mtu, wamwambia shika pombe hii, akiangalia ni maji, si umesema uongo? Mtume Muhammad asema iyyakum walkadhiba, ogopeni kusema uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, uongo unapelekea kwenye uovu. Walfujur yahdi ila nar, uovu unapeleka motoni. Iyyakum walkadhiba. Sasa shekhe anasema uongo, waambia watu kwamba hii maji haya, shika ni pombe hii, akiangalia ni maji. Ala, mdanganya.
Kuna sahaba mmoja hadithi zake mpaka leo peke yake hazikubaliki mpaka leo. Kwa nini? Bukhari alifunga masafa marefu kumfuata huyo mtu, ambaye kuna mtu huko ana hadithi hizo lakini hamjui. Afika njiani mlangoni kuingia pale mjini, akuta mtu adanganya ng'ombe, ampelekea chombo kama kina mtama ndani, kumbe hamna kitu. Akapita, jamani, namtaka mtu fulani, ambaye hukumwona mtu mmoja hapo njiani, yeye ndiye huyo. Asema basi yule hafai. Bukhari akarudi, wadanganya ng'ombe, je, mimi mwenye akili utafanyaje? Utadanganya tu. Sasa leo wewe wadanganya mtu, amwambia shika maji haya, kumbe mpombe, umesema uongo. Alafu ni kiasi akiji. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, undhur kaifa darabu lakal amthal, angalia namna piga mfano Muhammad, fadhalu, wakapotea, fala yastatuna sabila, hawakuongokewa, kwa sababu wapiga mifano sio. Kama kitu ni haramu ni haramu tu, kama kitu ni bid'a ni bid'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe kwa kutaja pombe, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Kwa nini useme kiasha? Alafu ndugu zangu Waislamu, kijana bado hajafahamu mwelekeo. Mwelekeo ni maulidi, sio Qur'ani kwamba ndio maulidi. Maulidi sio kumswalia mtume kwamba ndio maulidi. Hapana. Halikuwa katika ibada chochote. Mtungaji wa kitabu mwenyewe kasema hivyo. Yeye kijana huyu ambaye kitabu si chake maskini wala hakimuhusu, agomba. Gomba kweli kweli bwana. Hamjamuona jamani kwenye klipu hizi. Agomba. Hadithi yaka amechukua kipande vipande vya kile kitabu. Kitabu cha somo kimoja chote siku moja, nani kakwambia? Na kitabu cha somo leo mlango huu, kesho mlango huu, kesho mlango huu. Ndio wanavyosoma watu. Sasa mbona nataka tusome kitabu kimoja siku moja saa zote? Haiji hivyo. Lakini shekhe mwenyewe amekubali. Tena asema hadha, na hili kwamba maulidi si ibada, ma na'taqiduhu, ndicho tunachokiitakidi, wanadinu Allah ta'ala bihi. Tena akasema waliyatasawaru man shaa ma yatasawwar, na alete picha yoyote mtu, lakini si yenyewe tunasema hivyo. Lianna al-insana, kwa kwamba mwanadamu huwa almusaddaqu fi ma yaquluhu an nafsihi, anakubaliwa anayosema nafsi yake, wa haqiqata mu'taqadihi, na hakika itikadi yake, la ghairuhu, si mtu mwingine, si mtu mwingine. Sasa kijana huyu Sheikh Muhammad bin nani Mambungu, kijana asema kuwa Muhammad Is'haka maneno yote kaambiwa yeye tu, kaambiwa yeye tu, hakuna mtu mwingine. Ilikuwa amtaka nani mwingine aambiwe? Na yola hukusoma tamta, mepita tu, kapita tu. Ndugu zangu Waislamu, alafu nikumbusheni kijana nimpe nasaha, lakini kwanza nampa somo. Sasa kawaida haya yaliyoandikwa na haya tunayosoma, ukipinga waleta hoja badali yake yenye kupinga hiyo, au toa maelezo ya haya kwamba hapana, hapo maelezo yake ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Ndugu zangu Waislamu, ili jambo nalirudia leo kulisema kwamba tulipokazana sana na kueleza kwenye kitabu hiki cha Swaikatul Muhrika, kuna msemo unaosema innal ijtimaa bihadhihi alkayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay'in, wala halikuwa katika ibada chochote kukusanyika watu kwa mfumo huu. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan akasema, Muhammad Is'haka, hiki kitabu Anakifasiri kwa elimu tupu bila ya ufahamu. Kwanza nikashukuru alhamdulillah, kakiri kwamba nina elimu, ufahamu tu. Mimi nitakifasiri pamoja na elimu na kufahamu. Sawa. Kule 18 kule kuna msikiti mdogo uitwa Al-Mahdi, kule kulikuwa na maulidi, tukenda sisi kwenda kumsikiza Muhammad Bakari atafsiri kwa elimu na kufahamu. Haya, akasema ni kweli kitabu hicho ni changu, na kweli kwenye kitabu hicho kuna msemo huo unaosema innal ijtimaa bihadhihi alkayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu, amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa minal ibadati fi shay'in. Akasema mfumo huu maana yake, nisikilizeni vizuri jamani. Akasema yeye Sheikh ufahamu wake kwa mfumo huu ni kusoma Qur'ani ya tawassuli na kusoma Qur'ani na salatu ala nabii na kusoma mlango na kuimba kasda na kusimama kiamu na kula mchele kama hakuna maji. Mfumo huu amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay'in. Si tukapiga takbir sababu tulikuwa wengi kidogo. Mfumo huu kupiga kasda, ndugu zangu Waislamu, ni hivyo kupiga kasda. Kulikuwa na kijana mmoja aitwa Abasi. Abasi nani yule? Abasi Yasin 00. Alikuwa ni mjumbe katika idara ya Hisba. Sasa kila panapofanyika tukio lazima aende ili atuletee habari, kule ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kulisoma maulidi kule Usagara, maulidi aliposomwa akenda. Alipokwenda wakamuona yule kule, akaimbwa hapo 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 hapo, akaimbwa kama haya ni haramu, mbona mwakosa nidhamu, mwaja mwafanya kiamu, kando kando mwasimama. Mtume huyo awapi? Mtume hapo? Haya ni kasda hiyo, ni mtume huyo, ni mtume. Sheikh Salimu akaimbwa naye, nenda ukasome tena Riyadhi au Madina, tena ukasome sana, wewe bado uko nyuma. Haya ni mtume, pana mtume hapo, pana kasida mtume. Mimi niliimbwa pia, wewe muamba matari, wajifanya uhodari, wapanda kwenye mimbari, wakashifu maulidi. Ah, pana mtume hapo. Almuhimu ndugu zangu Waislamu, hiki kinamkera Sheikh Muhammad bin Eid kwamba wenyewe na misikiti yao hawataki kasda, wewe ndio ukaimba kwa kejeli kabisa, wafanye kikaragosi alafu mwenye ajiona wapata. Haya, nikifanya kikaragosi kama ujumbe wa Afrika kuna nini? Niacha mfanye kikaragosi, lakini ndivyo ilivyo. Almuhimu ndugu zangu Waislamu ni kwamba Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhan akasema tena, akaendelea kusema kwenye kitabu hicho, tuzungumze astaghfirullah, uongo wa Barazanji ule wa Habshi. Kuna uongo mkubwa mbele nitauzungumza. Tuanze. Barazanji asema wanatakat bihamlihi kullu dabatin liquraish bifisahi al-alsun al-arabiyya, walitamka kwa kuchukuliwa mimba ya mtume kila mnyama wa Kikuraishi kwa lugha fasaha ya Kiarabu, si ndivyo? Haya, Wale wanyama Quraishi walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu, hatukatai, inawezekana ni kweli. Asema watabasharat wuhushul masharik wal magharibi wa dawabu al baharia, walipeana habari wanyama walioko mashariki na wanyama walioko magharibi na samaki wa baharini. Je, walipeana habari kwa lugha gani? Hawa wa Maka walizungumza lugha ya Kiarabu fasaha, Barazanji akaisikia. Pamoja kwamba yeye mtume mwenyewe bado hajazaliwa, yeye Barazanji naye pia bado, lakini akasikia wanyama wanatamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Huo ndio uongo mweupe. Sasa walipeana habari hawa samaki wanyama wa mashariki magharibi walipeana habari kwa lugha gani? Mbona hatuambii? Wahtasatil awali min sururi kasa humayya, yani ulimwengu ulikunywa kwa furaha pombe kali. Humayya ni pombe kali. Sasa pombe kali ni ipi? Konyagi? Ni whisky? Ni nini sijui, ili mradi ni kitu gani pombe kali? Kule huku kwetu huku kuduga digo digo huko ndani huko duruma duruma kuna pombe inaitwa mjova, ni pombe ya mikoma kali. Sasa ilikuwa ni hiyo au ni gongo ndio pombe kali? Sasa watu wanasema Humaiya pombe kali, watu wanasema sallallahu alaihi, ndio utasema ndio palipo na matatizo. Sasa namwambia kijana shekhe Bwana Muhammad Idi, nakwambia ukitaka kupinga usipinge kwa matusi, toa hoja kupinga hizi. Kuna kijana mmoja Kigunya alikuja hapo Dar es Salaam asema si kuna hii Humayahu tumeiona, lakini irudi wapi sasa? Tukashindwa kuirudisha. Tukirudisha kwa Mungu, je, Mungu katengeneza pombe watu wakanywa? Tukileta kwa mtume, je, mtume bado hajazaliwa, mimba imeingia leo, katengeneza pombe? Tumrudishie nani? Ndio tukaona kwamba iachwe kwa sababu hatujui inakwenda wapi, tumwache Barazanji na hea yake mwenyewe. Sasa ile ipelekeni wapi? Ndio kwa kumdhirikia kweli Muhammad Bakar al-Burhan akasema, wa nahnu naqulu fi kulli mahfali, sisi twasema katika kila mahfali wa majma'i, na mkusanyiko wa munasaba, na munasaba twasema innal ijtima bihadhi alkayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu, amrun adiyun, ni jambo la mila, laisa min alibadati fi shay'in, haliko katika ibada chochote. Sheikh akauliza, fahal yabka baada hadha inkaru limunkiri, je, baada ya maelezo haya jamani kutabakia kukanusha kwenye kanusha? Wa atiradun limutarid. Aliposema lakini almusibata alkubra fi adam alfahm, lakini msiba mkubwa ni katika kukosa kufahamu kwamba maulidi si ibada. Msiba mkubwa sana. Sheikh Muhammad Eid, nilizungumza habari ya Kwale kwamba Kwale kulikuwa na tawi la Madrasa Shamsia Kwale. Ufunguzi wa madrasa hiyo akapelekwa bwana mmoja akiitwa msahau kidogo, jana nimepita, antamkumbuka baadaye. Alafu akarudishwa akapelekwa kijana mmoja aitwa Muhammad Yahaya Kisanga, kwao ni Mnyanjani, akapelekwa akasomesha katika mazingira magumu sana, mengine ni aibu kuyazungumza. Mwaka uliofuatia watu wa Kwale wakasoma maulidi. Maulidi yakawa maulidi ya kifahari, fahari kweli kweli. Kule langoni, milango ya kutoka Mtimbwani kuingia Kwale, kulikuwa na meza na geti limewekwa, usiingie mpaka upate geti pass, ingia.
Kuna lango la kutoka Monga huku nako kuna hivyo, kuna meza na kiti, ukiingia mpaka upate kiti pasi. Kama hukupata usiingie humo ndani. Kwenye kula chakula ni juu ya meza. Shekhe alikwenda kule kwa sababu kuna tawi lake, kuna mwalimu wake, lakini ripoti kwamba mwalimu wake anateseka kiasi fulani anayo. Bahati nzuri shekhe akasimama akasema, sisi tuliokuja kwenye maulidi haya tuna gunia moja moja za dhambi. Sijui wenyewe watu wa Kwale mnanga. Hili shekhe alisema maulidini, mimi nipo, mimi nasema kwa spika, dunia yasikia. Muhammad Idi asema ni uongo, wakati yeye alikuwa hajazaliwa wakati huo. Achilia mbali kwamba yupo duniani, hajafika duniani. Sasa uone kama ni tatizo. Hadithi yake muongo. Ulikuwa ushazaliwa kipindi hicho. Kuna bwana mmoja ajifanya naye ajua Kiarabu. Sasa ambaye ni mwenzake, anta akbaru minni sinna. Sinna kwa Kiarabu ni jino, kwa Kiarabu ni rika, nategemea irabu utatia irabu gani. Sasa alipoambiwa anta akbaru minni sinna, pia wewe una meno makubwa wewe. Yaani aliambia wewe una makao makubwa kuliko mimi, lakini akajua sina ni jino. Sasa bwana wewe ambaye wewe una meno makubwa wewe, unatania sio? Kwamba Sasa ndio kijana huyo maskini. Kwamba vingine ambaye una meno makubwa. Maulidi ya Kwale yanasoma kipindi hicho, huyu kijana hajazaliwa maskini, hajazaliwa. Dogo sana. Mimi ndugu zangu Waislamu, nilipelekwa Mlalo ni Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum, kanipeleka Mlalo. Walikuja watu wa Mlalo kutaka mwalimu mwaka 70. Mwaka 70. Bahati nzuri kuna kumbe wale watu wa Mlalo kuna sharti wamelitoa, siri yao na Sheikh. Sheikh akaniambia mimi kwamba utakwenda Mlalo. Mipango ikapangwa mpaka inakamilika. Astaghfirullah, ni mwaka 77. 77 mwezi wa 6 tarehe 1 mimi naondoka hapa napelekwa Mlalo. Wapelekaji Mlalo ni mwenyekiti wa TAMTA Ibrahimu Mdhiri
Almarhum mdogo wake yuko hai, Sheikh
almarhum, na katibu mwenezi ni Miraji Jumbe marehemu. Mwingine naibu mudiri Muhammad Bakari al-Burhani, naibu mudiri. Mwingine yuko hai Sururu Hashim, yuko hapo barabara 10 ngapi pale?
14 pale.
14. Mwingine ni Muhammad Salim Makalua, yuko hapo Makorora. Tukenda mpaka Mlalo. Fika Mlalo, kikao kilimekaliwa cha wageni waliokuja na wenyeji wenye tawi lao la TAMTA kule Kwale, yani kwa sasa Mlalo. Mwenyekiti sasa anamwambia mwenyekiti wa tawi Mlalo, e bwana, wewe ulimwambia shekhe wataka mwalimu aliyekomaa huyo, wataka mwalimu aliyekomaa huyo. Sasa basi Sheikh Muhammad nani Mwambungu asema Muhammad Isihaka kajisomea vitabu mwenyewe mwenyewe huko peke yake, Alafu sasa akaja na Uwahabi asema kwamba kasoma ni kajisomea vizuri. Hivi si ndio umahiri wa shekhe? Shekhe umahiri wake kanisomesha mpaka naweza kusoma vitabu vinavyotoka wapi? Saudia. Shujaa shekhe kafanya kazi kubwa kuweza kunisomesha mpaka nikajua kitabu kilichotoka Saudia nikakisoma.
Ukawa hai.
Kawahabi. Kijana, hebu kaa utulie kwanza. Tulia kwanza, uheme kwanza, hii usiparamie paramie. Kule Mlalo, bahati nzuri ndugu zangu Waislamu, nikafunguliwa kesi ya uhaini. Sheikh asema si uongo huo, kesi ya uhaini alafu utoke. Kwani kila kesi ya mtu najua kama imechunguzwa mpaka ikaonekana si kweli. Katoka Babu Seya. Yeah.
Wametoka watu Kizimkazi
Wametoka kina nani, kina Msalamu Ali wametoka. Hasan Kioja pia akaa peke yake maskini, alafu siku hizi anaantia huruma, yuko chumbani kwake tu, kakaa chumbani kwake, kamweka picha Mwadi Ayubu hapa, asema bwana hana raha, mara amekaa hivi, mara amevua miwani, mara ajifute jasho, mara una nini kaka?
au karudia
Ni moshi, ana moshi, ni moshi tu kwenye kichwa anao bado moshi. Ile kesi ilifumwa hivyo. Je, basi kila hakimu akipelekea watu wa hukumu tu, katika uchunguzi ikaonekana si kweli. Sasa ni aibu, tumtoze faini, amesomesha bila kibali cha BAKWATA. Agomba yeye, ni uongo. Unagomba yeye kuhusu nini? Yani vunja hoja kielimu, vunja hoja kielimu.
kielimu, kumbusha kutokana na muda umpe nasaha sasa.
Naam, nitampa.
Ushamfundisha sasa, mpe nasaha kutokana na muda kwenda nusu saa.
Aha, sawa sawa. Sasa ndugu zangu Waislamu, nimpe nasaha ndugu yangu Muhammad Idi, nasaha moja ili nimpe nasaha nielewe. Kwanza nimwanzie nilivyo. Ndugu zangu Waislamu, hili nilisema kwa spika na vyombo vina rekodi. Mimi kusoma kwangu Tamta nilikaa Mnyanjani, nikaa Mnyanjani, na Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum alikuwa na wake watatu, wake wawili wako hapa Tanga, mmoja yuko Mnyanjani. Lakini kipindi hicho mimi naenda kusoma Tamta, Sheikh bado hajaoa mke watatu, ana wawili, mmoja Tamta, mmoja Mnyanjani. Sasa Alhamisi, Jumatano saa 10 anakuja Mnyanjani, Alhamisi, Ijumaa mpaka saa 4 aondoka, anakuja zake Tanga. Sheikh akasema huku Mnyanjani ni kwetu, sasa nikija huku nitaka nisomeshe kwetu, nisomeshe kwetu. Kweli si vibaya. Nilikuwa mimi Muhammad Isihaka, Hamza Umari, Sheikh Sihaji, Miraji Jumbe, Ramadhani Mabruki yuko hai mpaka leo, na Muhammad Mjahid
Dar es Salaam pia uko hai.
yuko Dar es Salaam, yuko hai. Sasa akija ile Jumatano saa 10 anatusomesha mpaka magharibi, twenda swali twarudi, atusomesha mpaka isha, twenda swali twarudi, atusomesha mpaka saa 4 za usiku, twenda lala Jumatano. Alhamisi asubuhi, baada ya salati asubuhi twasoma, atusomesha.
mpaka saa 4. Tuenda kunywa chai twarudi saa 4:30 mpaka saa 7. Ndakwenda kuswali, ndapumzika, lakini baada ya asri nakuja tena. Atusomesha mpaka magharibi, asomesha mpaka isha saa 4 twenda lala. Alhamisi hiyo. Ijumaa atusomesha baada ya subuhi mpaka saa 4, yaja gari yamchukua aja zake Tanga, sisi tubakia kule. Tumesoma elimu si ya Tamta. Elimu gani? Siri yangu. Lakini hii moja nikizungumza vibaya, tafsiri ya Qur'an kuanzia surati al-Fatiha mpaka juzuu ya 15 surati al-Isra, tukafika kiwango hicho, mimi ndio nikaondoka zangu mlalo. Na elimu nyingine alhamdulillah. Sasa huyu kijana sikumuona Tamta mimi, huyu kijana nilikuja muona wakati wa mabishano ya Answari na Tamta, nikamwona naye yuko kwenye magenge magenge. Yule asomapo Tamta ni juzi. Ni juzi. Sasa Wadigo anasema bado kuona nazi kashindana na jiwe.
Kweli.
Na jiwe. Kama alivyosema Mtume Muhammad salama, mimi ni bora ya wanadamu lakini sina fahari, sijifakharishi. Na kijana maskini ameingia cha kike. Cha kike. Sasa basi Mtume Muhammad salama aliwaambia maswahaba na sisi pamoja, asitukane mmoja kumtukana baba yake. Kivipi? Mtu aweza kuna baba yake asema yeye, ukimtukana baba mwenzako na yule atalipiza. Kwa hiyo wewe ndio mtukana baba yako. Kwa hiyo basi huyu kijana bado ni mdogo mno, bado, lakini nasema kwamba sitamwacha na lakini namwambia, nampa nasaha zangu hizi kwamba asikurupuke, asikurupuke, akae kwanza, afikiri afanyeje. Manake kuna jambo alizungumza, jambo baya lamtia kwenye ukafiri maskini, lakini hajui. Wahhab, Wahabi ni Mungu, ndio Wahhab. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmata innaka antal wahhab. We Mungu ndio Wahhab. Sheikh Muhammad ni Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa kila anayefuata sunna si Wahabi. Wahabi ni Mungu. Sasa nyinyi mawahabi, yani tafsiri tayari kwamba ana miungu mingi. Kusema mawahabi ni kwamba ana miungu mingi ni kufuru. Lakini neno hili amelivaa ndani ya moyo wake sana, mdomo wake mawahabi, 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 mawahabi.
Au hajui Kiarabu.
Sasa sijui ajue Kiarabu vizuri au ni moshi umemjaa kichwani. Mawahabi, mawahabi ni kufuru. Wahabi, kusema mawahabi kwamba ni miungu mingi na Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu. Wahabi ni Mungu, jina la Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa huyu ni Muhammad bin Abdul Wahhab. Lakini basi wanasema kwamba inna lisana dalilul fuad yadullu rijala ala aqilihi, ulimi ni dalili yaliyomo ndani ya moyo wa mtu. Mwenye akili anajua huyu kwenye moyo wake ndio fulani. Ukisema tu huyu ni hivi. Sasa ukimuona mtu, ndugu zangu Waislamu, mawahabi, mawahabi, mawahabi ni Shia. Shia ni tamka hivi. Alipogombana Kule Dar es Salaam na Alhadi, wakati ule alikuwa ndio mkuu wa mkoa wa BAKWATA, kagombana naye mpaka ifika hatua kutukanana, akatukanwa wazi wazi, na ndivyo ilivyo. Kullu man akhtaa tariqa dhalla, kila anayekosea njia atapotea. Akaambiwa alivyoambiwa, sitaki nivirudie, lakini ikawa ni chanzo kikubwa na nini. Sheikh Muhammad bin Ayub, ndugu zangu Waislamu, ana dada yake aliolewa ni Sheikh Muhammad nani hapa, ana madrasa yake kule aitwa Dandarayo. Muhammad nani
Madrasa yake iko
kule bara 20 na ngapi kule aitwa Dandarayo.
Dandarawi pale mbele.
Huyu mzee Muhammad huyu alimoa dada yake Muhammad Ayub, akazane watoto, mmoja aitwa Muhammad Abdu. Muhammad Abdu sasa ndio ana nafasi kule Tamta, kapewa kwa nafasi yake mwenyewe. Yani mama yake ni ndugu yake Muhammad Ayub, yeye ni mjomba wake.
Kwa mwalimu ni mjomba
Muhammad Idi ana ugomvi sasa hivi na Tamta kweli kweli, kisa ni hilo. Sasa tushike lipi? Ya kuhusu nini? Wewe ni mtu azigua Tamta itaanga
uwanjani.
mnyanjani kesho. Sasa wewe ya kuhusu nini mpaka wengine ni mko kuna ugomvi kweli kweli kesho. Sasa mtu kama huyu ni hatari, yani hatulii mpaka wewe kuna hiki leo hivi leo hivi, kwamba amezoea. Wala mtu ambaye haogopi kutukanwa, haogopi nini. Muungwana hawi hivyo ndugu yangu Muhammad, muungwana hawi. Sasa katika nasaha zangu nitakamalizia kwamba Imam Maliki anasema kullun yukhadhu min qawlihi wa yutrak, kila mmoja kauli yake inachukuliwa na inaachwa, ila sahiba hadha wa ashara qabla rasulillah, ila mwenye kaburi hii, yani akaishiria kaburi ya nani? Ya Mtume Mwenyezi Mungu Taala. Sasa tumuulize huyu kijana, aliposema ila sahiba hadha, ilikuwa ni kaburi ya Habshi? Ilikuwa ni kaburi ya Barazanji? Hapana. Namalizia, hebu ngoja niwasomee kidogo uongo wa Barazanji, yani wa nani huyu Habshi mwongo. Huyu ni mtu wa Yemen, kwao Siuni. Siuni ni mji uko Yemen. Ngoja nimuonyeshe taraa za angalia na akakisoma. Qala radiyallahu anhu wa nafa'ana bihi fi darain amin. Kharajtu dhata yaumin, anasema Habshi, nilitoka siku moja, wa ana bil madinati almunawwara, mimi niko Madina, liwajhi qawiyin, kwa uso ulio wa nguvu kabisa, ila hujurati sharifa, mpaka kwenye chumba kitukufu almutahhara, ala an yaqbalani an-nabiy salama ala ma fiya, juu ya kumwelekea mtume na yale nilionayo. Wajantu tujaha dharihihi sharif, nikajaalia nimeelekea kaburi yake tukufu. Wa idha ana biumudi min nuri, nikaona nguzo kubwa ya nuru, fauka kabri sharif, juu ya kaburi yake mtume. Wa idha bidhatihi sharifa, ghafla nikamwona ni yeye mwenyewe mutahara. Tashakhasat min dhalika nur, akajitoa mtu kabisa kwenye nuru yake. Wa huwa yakulu, anasema huyo Muhammad kumwambia Habshi, wa yakulu li ama tardha ya Ali anna a'malaka wa a'mal ashabika makbula, hivi mpaka leo huridhiki kwamba amali zako na amali za jamaa zako zimekubaliwa inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu? Faqultu bala ya Rasulullah. Haya, Habshi anasema alikwenda kwenye kaburi ya mtume akaona jinguzo kubwa kama hilo nani, ghafla akaona pale pale pakatoka mtu, akamwona ni Muhammad mwenyewe.
Yule pale ndio Muhammad, Mtume Muhammad akamwambia, Habshi, huridhii wewe kwamba mali yako inakubaliwa? Sasa uongo mweupe kama hivi jamani, tusiseme. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad alipokufa aliacha shamba, akasema sisi mitume haturithiwi, tunachokiacha ni sadaka. Fatuma alipokufa Mtume atakaarithi lile shamba. Abubakar amwambia hapana, Mtume kasema anachokiacha sadaka akirithiwi. Fatuma na Abubakari wakagombana sana mpaka Abubakari, yani Fatuma amekufa hawasemani na Abubakari. Sasa si hapo Madina, si hapo kwa hapo. Sasa Mtume si angetoka tu akaenda akamwambia bwana Abubakari mpe shamba lake huyo.
Kutia mwanao aje msaidie hapo.
Au asingekuja akasema Fatuma acha, mimi sirithiwi. Angekuja. Na ni karibu hapo kwa hapo tu. Lakini aje akae mpaka Habshi azaliwe mwaka huo wajuzi hapa azaliwa, Habshi akae atunge maulidi afanyeje sasa, alafu ndio ende kwenye kaburi ya Mtume, Mtume atoke amwambie una habari Habshi, umekubaliwa mali yako. Jamani, uongo huo. Huyu kamwambia Habshi ni mwongo. Habshi ni mwongo. Kwani Habshi akiwa mwongo inakuwa nini? Inakuwaje? Ni nabii tu ndiye ambaye si mwongo. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mwongo. Na ukitaka usiwe mwongo mfuate Mtume Muhammad. Mtume alivyotamka ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nasema kwamba shekhe, ndugu yangu Muhammad Eid, nasema hivi, usitukane. Usitukane. Maana kumuita mtu muongo ni matusi. Matusi. Na shekhe kama wewe haifai kusema hivyo. Ila nakwambia hivi, hoja za vunjwa ni hoja. Aliyosema Sheikh Muhammad Bakari ndio haya. Sasa wewe lete mengine ya kuyavunja haya. Na kitabu siku zote hakisomwi chote siku moja, chasomwa vipande vipande mpaka chamalizika. Na ukitaka tukisome siku moja chote, hapana. Lakini almuhimu mahakamani ukiuliza swali, bwana unashtakiwa kwa kosa la kukutwa barabarani siku ya Jumamosi mchana wakojoa kusimama, ni kweli au si kweli? Utasema ni kweli, yaandikwa ni kweli. Sasa lakini ilikuwa mikojo imekaza sana. Hapana, kweli. Sasa kama shekhe kaandika kwamba innal ijtimaa lihadhihi alkayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu, amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay'in, wala si katika ibada chochote. Kama kaandika hivyo na yasoma hivyo, sasa utaka utoe maelezo gani tena? Hata akija akieleza maelezo lakini ashasema. Kishasema. Kwa hiyo kama kishasema. Sasa kuja kutoa maelezo lakini bahati nzuri ndugu zangu Waislamu, hayo maelezo yanayokuja tuyasikie vizuri. Kuna maelezo akayatoa hapa kitabu hiki hapa muda tu, anasema mbona ni maulidi tu, tarawehe raka 20 na witri raka 3, mbona hamsemi pia ni bidhaa? Sisi twasoma twaswali tarawehe raka 20. Wanaosoma tarehe 20 na raka 20 nani? Hao hao. Awadhihirishia wazi kwamba tarawehe raka 20 pia ni bidhaa. Kusoma ni kitu gani? Bidhaa. Anakubali. Tukiendeleza kitabu atakuta kuna mengi ameyakubali, pamoja na kwamba kama akanusha, lakini akubali. Ataka sisi kwa vile twaswali tarawehe raka 20 ni hao, sio sisi. Kama kuna kutufu al-Kaaba mara 7 ni watu wa Maka, sio sisi. Kama kuna kitu gani ni hivyo. Lakini muhimu ndugu zangu Waislamu, hii kwa leo ndiyo nasaha ambayo tumezitoa kwa vijana na tumempa na somo, na pia kama ni mkweli aeleze sababu ya kufukuzwa Tamta ni nini. Kafukuzwa Tamta kisa ni kufanya mdahalo na mimi Pangani, nikatoa hoja, hakuna moja aliyoweza kujibu, akaonekana kwamba atatoa mwanya huyu, akamwambia ondoka hapa, kufanya hapa, akaondoka, yuko Dar es Salaam mpaka leo. Dar es Salaam alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa hapa, mpaka leo azungumza chumbani. Mwanzo alikuwa azungumza Channel 10, alikuwa ndiko anakozungumza kwenye Channel 10, lakini vile akenda kuna watu keshawapa maswali huku waulize. Sasa akikaa pale apigwa simu ni wale wale ambao swali ajibu.
Haya, imekwenda hivyo sasa, amekaa peke yake chumbani, anajisanamu kaliweka hapa la Muhammad Ayubu picha. Sasa Mtume anasemaje? Innal malaikata la tadkhulu baitun fihi nini?
Sura.
Sura. Malaika wa kheri haingii kwenye nyumba ambayo ina picha. Kaka azungumza mambo ya Mungu, pana picha hapa chumbani kwake. Ah, mbona wajificha ndugu yangu, kunani? Limoshi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, watukufu wa Islam, tuna dakika 5. Tutatoa fursa ya swali moja au mawili kwa sababu vitu vinarekodiwa, alafu tuende kwenye swala. Kuna mwenye swali lolote? Wakati nasubiri ya swali, mimi namuongezea shekhe hoja kwamba kwa jinsi tunavyosikiliza mihadhara yako, huyu Muhammad Idi aonekana mfano wake hoja ni kama vile Wakristo kwamba wanahukumiwa na ile ile Biblia yao. Sasa wewe wamhukumu na kitabu chake kile kile kilichotoka Tamta.
Na Biblia ndio.
Lakini faida nyingine ambayo leo tumeipata, huyu anaonekana pia uwezo wake wa elimu ni mdogo sana, kwa sababu umefika mahala kutufahamisha kwamba hivi anavyowaita watu Wahabi Wahabi, kwa mtu ambaye ana elimu kweli ya dini hawezi akalitumia lile neno kwa munasaba ule anaotumia yeye. Lakini nukta nyingine ya mwisho atueleze yeye, tunaona video zake nyingi aweka jipicha la marehemu Sheikh Muhammad Ayub, maana yake ni nini? Kwa nini yeye anaweka ile picha ya Sheikh Muhammad Ayub pale anapozungumza? Anakusudia nini? Au hajui kama unavyosema kwamba kuweka picha ni katika jambo lililokatazwa? Naam.
Na ni kweli kwamba anaweka hiyo picha, na hili si zito kumtamkia wazi kwamba elimu yake ni ndogo, elimu ni ndogo. Na bahati nzuri nasema kwamba atuache ati asikurupuke, kwa sababu wale waliosoma wanajua, na dalili ni hiyo. Tamta wako wengi sana waliosoma kiwango kikubwa, mbona watuli? Kwa nini? Ni kwamba wanajua kwamba amekosea. Kitabu hiki cha Sheikh Muhammad al-Bakari nilipokisoma kwa mara ya kwanza, Zaharau waliposikia wakasema Muhammad Bakari hapo hatoki, hatoki hapo, hata babadike vipi, lakini hatoki. Sasa huyu sasa ataka amtoe Muhammad Bakari, ataka amtoe nani, amtoe nani?
Naam.
Yule bwana kule kwanza toka. Naam.
Naam, tuanze na yule Sheikh Abdul. Sogea, sogea. Sogea mpaka hapo. Kutoka huyo Rashidi alafu wewe bwana, sawa? Sogea hapo. Tuna chombo cha habari. Bismillah.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimpongeze Shekhe kwa juhudi anazozichukua katika kuelimisha umma,
Naam.
ila naomba kuuliza kidogo kuhusu katika aya ya Allah, alyawma akmaltu lakum mpaka mwisho, imeonyesha kwamba dini imekamilika,
Dina. Naam.
haina shaka.
Ndio. Sogea.
Imeonyesha kwamba dini imekamilika, haina shaka.
Naam.
Na kitabu cha Sheikh hapo Sheikh Muhammad al-Bakari
Naam.
akasema kwamba maulidi yana ushahidi katika dini kwamba yanafaa,
Naam. Yanajuzu.
Yanajuzu.
yanajuzu, kwamba kuna ushahidi katika dini maulidi yanajuzu. Sasa swali langu, kama dini ilikamilika kipindi hicho cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu yeye anakuja kusema yana ushahidi katika dini kwamba yanafaa, huu ushahidi uko kwenye dini gani, ya Kiislamu au ya Kikristo? Maana dini ilishakamilika, haikupungua wala haikuzidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaweka vitu vyote wazi, kama hadithi ulizosoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuacha kitu Kinachotupeleka sisi peponi, ila kasha kibainisha.
Ndio. Ndio.
Sasa shehe, kwenye hili naomba tuweke wazi vizuri hapa, yeye kakusudia nini? Dini gani hiyo?
Ni kweli kwamba Sheikh amesema hivyo, inna al-maulida an-nabawi lahu dalilu min ad-din yajuzu lahu biljawaz, astaghfirullah. Yani kuna dalili katika dini zinazojulisha kujuzu. Neno kujuzu katika lugha ya Kiarabu ni kitu ambacho ni kujuzu, si umeelewa? Yani kitu ambacho si wajibu, si faradhi, si sunna, Lakini akisema inajuzu kwenye mambo ya dini ni kwamba wa kullu ma yajuzu fatarkuhu aula, kile unachoambiwa kinajuzu basi kukiacha ni bora zaidi. Hiki inajuzu amba basi kukiacha ni bora zaidi. Lakini ukiambiwa kitu ni wajibu au ukiambiwa ni sunna ndio ambacho ni, lakini ukiambiwa yajuzu, kullama yajuzu fatarkuhu aula, kuacha ni bora zaidi. Sasa Sheikh angalia, anasema kwamba inajuzu, lakini anasema lakini hatusemi kwamba ni dini. Kama si dini, kujuzu kuko wapi sasa? Kama si ibada, kujuzu kuko wapi? Ndio maana aliposema inajuzu, lakini hapana, kwa maana kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ndio kujuzu kwenyewe kwamba kuna kumswalia mtume, si ndivyo? Lakini je, kumswalia mtume ni vipi? Kumswalia mtume ni kutaja mbwa alafu kasema sallallahu alaihi? Hapana. Kumswalia mtume ni kutaja kitu gani alafu ndio kasema? Kumswalia mtume ni kitu mbali. Kumswalia mtume mpaka atajwe. Na twasema siku zote kwamba kuna kitu kinaitwa dhamiri. Sallallahu alaihi, hii ni dhamiri. Sasa yaudu ila aqrabil madhkur, yarudi karibu ya kile kilichotajwa. Sasa kama katajwa mbwa, ukisema sallallahu alaihi, wamswalia nani? Wamswalia mbwa. Je, ni kweli? Hapana. Akitajwa sungura, ukisema sallallahu alaihi, wamswalia nani? Sungura. Ndio tukasema hivyo sivyo. Mfano anaitwaje huyu Sumtudurar hiki ndio wasema lakini sisi tusoma Sumtuduraru.
Tusome barazani.
Sasa hatuna barazanji, lakini hebu isikie asemaje Sumtudurar. Yule msomaji anza Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi halallah tajalla alhaqu fi alami qudsihi alwasi tajalliyan qada bintishari fadli fil qarib washasi sallallahu alayhi.
Sallallahu alaihi.
Tajalla alhaqu, imejitokeza haki, fi alami qudsihi alwasi, katika ulimwengu wa utakatifu wake uliompana. Tajalliyan qada bintishari fadlihi, kujitokeza ambako ni kuenea fadhila yake. Fil qaribi washasi, kwa aliye karibu na aliye mbali. Pametaja mtume hapo sallallahu alaihi wake ni wapi? Sasa ndio hivyo, sio kwa si kwamba sisi tunasoma Sumduraru, Sumduraru ndio hivyo. Kwa hiyo ni kweli kwamba aliposema inajuzu, kwa maana kwamba ni jambo ambalo si wajibu, ni ambalo si sunna, si faradhi, ndio sema yajuzu. Kwa hiyo tarkuhu aula, hana ushahidi. Au ukisema kwamba ni kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, na wafurahi. Hii maulidi alikuja gunduliwa mwaka 700, tayari falyafrahu ishashuka huko nyuma. Yeye ilikuwa wapi? Hakuna. Na kwa muhtasari.
Sogea kidogo na wewe tumalizie kwa muhtasari, kwenda moja kwa moja kwenye swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana kwa Sheikh Isihaka kutokana na hali halisi tuliyotuelezea kuhusiana na maulidi, na swali langu kubwa ni kuhusiana na huyu Muhammad Idi.
Naam.
Upande wa pili, Sheikh Muhammad Idi anaonekana ni mahiri sana katika mambo ya dini, kutokana na maana ambayo umetupa kuhusiana na mawahabi, ni kwamba yeye Sheikh Muhammad Idi hajui maana ya mawahabi au vipi? Kwa sababu gani? Umetupa maana ya kwamba mawahabi ni miungu. Sasa anapotuita sisi mawahabi ana maana gani?
Sheikh Muhammad Hidi tukitamka elimu yake ndogo, la hana elimu hiyo si vibaya pia, wala hatujamtukana, kwa sababu kama ingelikuwa na elimu ya kutosha asingeliweza kutamka hivyo hivyo. Mawahabi hasa mawahabi Wahabi Kasim Mafta na Wahabi Muhammad Isihaka hawa ni namna yao mbali ukiangalia na mawahabi haya. Sasa mtu mwenye elimu hawezi kutamka hivi, anayejua tafsiri hasa hawezi kutamka hivi. Tuweza kusema kwamba bado elimu yake ni chache, akatae akubali, lakini elimu yake bado ni ndogo, hajafikia hatua ya kuweza kusema mahadharani. Kwanza akae akajifunze, asome, afanyeje, alafu sasa kitu anachoniudhi pamoja na hivyo, ana mikarara mingi kabisa. Mikutano iliyofanywa Saudia, iliyofanywa wapi, ana mikutano hiyo mikutano, lakini sisi tutumia aya na hadithi, hatuna mikutano. Kama wenyewe wamekubali watu wa Saudia na mambo yao, mambo yao, kama tumekubali hivi mambo yao. Sasa lakini mikutano sasa unakuja sasa mtu akiwa China, Arafa ni saa 7 kule kuitwaje huku Saudia, China sio saa 7.
Chini Saudia,
Je, afanyeje huyu? Swali naja, mbona lalamika wewe?
lalamikia wale wa China
Pamoja China lalamike, wewe ambaye ni hapa hapa Tanzania usilalamike, ni kukosa elimu. Sasa ni kutafuta watu tu wafanye fanyeje? Naelewa sijui.
Kama anaojitoa ufahamu.
Lakini
ajizima data wanasema.
ambiwa jizima data ambiwa, lakini ndio hivyo hivyo. Naam Sheikh.
Tumalizie inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Naam Sheikh, barakallahu fika wa jazakallahu khairan. Mimi kwa upande wangu sina swali, isipokuwa nadhani haya mambo ifikie wakati yawe na hatima, na hatima yenyewe ni kama yale ambayo yalitokea baina ya Muhammad Batu, Sheikh Muhammad Batu na Sabasa al-Kubra.
Naam.
Sabasa al-Kubra alirukaruka mitandaoni, akajitapa, akasema, akajibu, akafanya hivi, lakini mwisho wa siku alikuja kubaki na jina la Al-Majaz al-Kubra pale Tangamano.
Tuko tangamano
Kadhalika yule kijana wa Kenya ambaye Ustadh Said, naye hivyo hivyo aliingia kwenye jambo ambalo lilikuwa halimuhusu, karukaruka, lakini mwisho wa siku akaja akaonesha kwamba hana chochote wala si chochote katika masala ya ilmu.
alirukaruka,
Naam.
Na mwanzo pale mwanzo mjadala ilionyesha kwamba hana chochote. Sasa baina yako na Sheikh Muhammad Eid, nadhani hili ni jambo la kihistoria kama ulivyoeleza huko awali, mambo ya Pangani na nini, lakini pia nadhani kuna siku uliwahi kutueleza kwamba aliwahi kukimbia katika mjadala kule Dar es Salaam baada ya
ushafanya naye minakasha,
Naam, kweli.
kufahamu kwamba anayekuja kufanya naye mjadala ni Sheikh Muhammad Ishaqa, yeye akaingia mitini, badala yake akatuma vijana wake kuja kuuliza maswali ambayo hahusiani na mada.
alikimbia
Sasa yeye sasa na haya maneno tumwambia yeye kama yeye anaona kwamba amekamilika, ana ilmu, ana ushahidi wa kutosha juu ya yale ambayo anasimamia na kuzungumza.
mwiti
Kwanza kabisa, sisi tumuombe kwamba yale anayozungumza asiyazungumze chumbani, azungumze hadharani mbele ya umati wa watu kama hivi wanapozungumza. Hilo ni jambo la kwanza, tutamuona kwamba yeye ni shujaa na anajiamini juu ya yale anayosema. Lakini pili ni mjadala, munakasha, tangamano ipo yeye baina yake yeye na wewe,
aje, tangamano ipo.
Sawa.
watu wasimamishe hoja baina yako na wewe. Mwisho wa siku basi Allah subhanahu wa ta'ala atabainisha nani ambaye ni mkweli, nani ambaye amesimamia na hoja madhubuti, na nani ambaye ni mwongo alikuwa akirukaruka.
Naam.
Na shekhe asema hata akiweza kesho aje,
Insha Allah Sheikh Muhammad Ishaq yuko tayari wakati wowote.
hata kesho
Kwa yeye kama ni shujaa anajiamini kwa ilmu na hoja, ache kurukaruka pale kwenye kiti, aje tumuone akirukaruka hadharani. Barakallahu fika, jazakallahu khair.
Shekhe anarukaruka, mimi namuonea huruma, na mara akafanya hivi, mara akajikuna hapa, mara afuta jasho, mara avaa miwani, mara avua, mara akikaa hivi, mara akitwa mwiba, rukaruka hivi, ni mradi kwamba ni kukosa maneno.
mara yuko kwenye picha,
Na bahati nzuri ni kwamba tunasema kama ulivyosema, akijitoa hadharani saa yoyote, siku yoyote, muda wote, basi tutakaa naye. Naona aandikiwe barua, labda si apelekewe.
tumwandikie barua rasmi,
Mpelekeni barua rasmi kwamba bwana njoo huku au tuje sisi huko pia.
njoo au tumfuate da.
Baba.
Hapo chumbani kwake kama ataka pia, kama chumba kikubwa
Tutamfuata sasa au karudia.
au moshi wa kusumbua ndugu yangu. Kuna mzee mmoja, ngoja malizie. Kuna mzee mmoja kule Mnyanjani alikuwa aitwa Haji Msuo maarufu, lakini alikuwa mtaji bangi sana. Sasa siku hiyo tumekaa hapa na hoteli tumekaa, akaja naye magharibi, kwa sababu alikuwa akamnyanjani naye, kaja kaka hoteli pale tuli, lakini kumbe alikuwa amevuta kweli kweli, likapita bongo bongo hivyo, basi kumpitia vimeli, jamani yo meli yo. Sasa huyu ndugu yangu huyu bungo limempitia machoni huyu.